Okay, mlisema mnaenda kuifanya Zambia kuwa nyekundu na nyeupe. Una nini la kuzungumza kuelekea katika safari yenu?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunashukuru klabu yetu ya Simba Sports kwa kuweza kutoa mabasi, lakini pia kwa wanamsimbazi wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamechangia fedha zao. Lengo na dhumuni ni kwenda kusupport timu yetu. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho sisi tulikuwa tumekitarget kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo binafsi yangu mimi tunashukuru, na unaona namna ambavyo mashabiki wamejitokeza kwa wingi. Target yetu kubwa ni kwamba tunakwenda kweli kuibadilisha Zambia inakuwa nyekundu na nyeupe. Tumejipanga kwenda kupata ushindi, lakini tumejipanga pia kwenda kuwaonyesha namna ambavyo wana Zambia wanapaswa kupata burudani ya soka. Kwa hiyo Clatous Chota Chama atatusamehe kwa sababu tunaenda kuwatesa sana ndugu zao. Kwa hiyo tunasafiri kutoka hapa na ni umbali mrefu kwa kweli, umbali mrefu. Kwa hiyo tunahitaji pia dua, lakini dua zaidi ni kupata ushindi. Yeah.
Mnahitaji kumaliza mechi kule kule ama mechi mnataka kuja kuingia makundi kwa kishindo kwenye uwanja wa nyumbani?
Nafikiri tunahitaji kumaliza mechi kule kule. Tunampiga Power Dynamo kipigo cha mbwa koko, alafu tunakuja kumalizana na Al Ahly. Yani tutakuwa ni watu wa ajabu kama tutaanza samahani kidogo, napokea simu ya hela. Nitakuwa ni mtu wa ajabu kama tutaanza kufikiria Power Dynamo, kuifikiria Power Dynamo. Waandishi wa habari sogeni, mjengo wangu na magari. Kuifikiria Power Dynamo bro,
Kuifikiria baada Dynamo?
mtaenda kukata, mtanisamee kidogo.
Yaani leo kazi tunayo. Hii ni mipango ya safari.
Yes, simama huko. Itakuwa ni watu wa ajabu kama tutatoka hapa tutaelekea Zambia alafu tutashinda ushindi mwembamba. Target yetu kubwa sisi kama wanalunyasi ni kummaliza Power Dynamo akiwa kwake, na hiyo tunaiweza. Yaani mnyama kushinda ugenini ni swala la kawaida kwetu. Na group stage sisi kwetu ni njia, sio malengo. Malengo ya mnyama ni kufika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo tunataka tuimalize mechi kule mapema. Lengo na dhumuni tunataka sisi tumalizane na Power Dynamo. Tukija mechi ya mwisho ni mechi ya kufanya mazoezi, warm up, kujiandaa na Al Ahly kwenye mechi ya tarehe 20 mwezi wa 10. Kwa hiyo sisi kama wana Simba kweli tunahitaji kumaliza mechi mapema, na tunamaliza mapema kwa sababu tuna kikosi ambacho kimekamilika, kikosi ambacho utachagua unataka kikosi cha aina gani. Tuna kila aina ya kikosi, lakini nimeumia kutokana na miongoni mwa mchezaji wetu bora kabisa Ibn Kramo ameumia, amepata majeraha, lakini hiyo haitufanyi sisi turudi nyuma. Tunaendelea kumwombea heri apone, lakini target yetu sisi kama wanalunyasi ni kuhakikisha kwamba mnyama anatinga hatua ya nusu fainali kibabe. Tunakwenda kumaliza mechi mapema. Yaani kaka, swala la kumpiga Power Dynamo sasa unauliza uji kwa mgonjwa. Kwa hiyo ni swala la mapema sana. Yeah.
Umesema makundi nyewe ni kupita, lakini si malengo yenu.
Kabisa. Yes.
Kuna timu malengo yao ni makundi?
Nafikiri kila mtu anapoingia kwenye ligi anakuwa na target yake. Mnyama target yake ni kufika hatua ya nusu fainali. Sawa sawa. Kwa hiyo sisi makundi tunachukulia kama njia. Na ndio maana kwetu sisi is not big issue. Yaani Power Dynamo atakufa atake ni hivyo, akatae ni hivyo, kwa vyovyote vile. Yaani afe kipa afe beki. Na tutampiga kwao. Sawa sawa, tunampiga kwao. Kwa hiyo ninachokiona mimi, tunachokitazama hapa sisi ni kwenda kufanya makubwa. Umezungumza kwamba kuna timu malengo yao ni makundi. Kuna timu kaka hazijaingia makundi takriban mwaka wa 20 huu. Kwa hiyo hiyo ndio target yao. Mnyama anawaza mambo makubwa. Ndio timu pekee ambayo inashiriki Super League. Kwa hiyo lazima tuwaze vitu vikubwa, vitu ambavyo sio vya kawaida, na ndio timu pekee ambayo inaiwakilisha nchi vyema kwenye mashindano ya kimataifa. Na ndio maana leo wana Lunyasi tuko hapa, tunaianza safari. Target yetu ni kwenda kufanya vizuri, kurudi na furaha. Unajua ukifungwa bwana, ile Zambia unaweza ukaiona kama umeenda South Africa. Kwa hiyo tunatamani kupata ushindi, na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa kikosi ambacho nipo nacho tunaweza kupata ushindi.
Muda mrefu timu yenu hamjaiona uwanjani tokea kuingia kwenye group stage. Niko na KAY Mziwanda, shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, naye yuko miongoni mwa mashabiki ambao anaenda kuisupport chama lao. K, shwari?
Safi, niambie.
Uko vizuri?
Fresh.
Una umepoa?
Ya, tuko vizuri. Yeah.
Safari mnaianza kuelekea Zambia. Tulipopiga story ukasema mmeipania Zambia kuwa nyekundu na nyeupe. Nini unalizungumza kuelekea katika safari yenu?
Anakuelekeza yule kwanza. Ninachokiona mimi ni kwamba timu inafanya mazoezi na imepata mechi nyingi za kirafiki. Tushampiga mtu 5, tushampiga mtu goli 6, tushampiga hivyo. Kwa hiyo zile mechi za kirafiki ambazo timu yetu imekuwa ikifanya imekuwa ikisaidia kwa namna moja ama nyingine timu yetu iweze kupata match fitness. Kwa hiyo sina mashaka yoyote. Yani sisi tukiamua kufanya, yani sisi hata tukae miezi miwili hatujacheza alafu leo tuambie tucheze na Utopolo, tunamfunga kama tulivyomfunga Tanga.
Wote mnaondoka nchi hii.
Kuwaombea dua watu ambao malengo yao yako hapa. Sisi tunaombeana dua watu ambao tuna malengo makubwa. Naweza nikamwombea dua Al Ahly, naweza nikamwombea dua Mamelodi Sundowns. Sasa siwezi kumwombea dua mtu ambaye anawaza hapa. Wangekuwa na malengo ya kufika hatua hata ya robo finali, tungewaombea kwa sababu tungejua nia yao ni njema na nia yao ni kuiwakilisha vyema Tanzania. Kwa hiyo wao wana malengo ya. Uliza swali kijana, uliza swali.
Wapo sasa.